Kufanya ngono kwa mwaka mmoja inapelekea kusahau? Ni swali tumeulizwa hapo, na najua umewahi kusikia mahala labda kwamba inawezekana ukapoteza kumbukumbu. Kuna kitu nataka nikiweke sawa, lakini kabla sijajibu ningependa ufahamu, kwa sababu nimewahi kupokea maswali au mtu ananiambia atumie njia gani kurudisha uwezo wake wa kuvumilia kuto kufanya tendo. Yaani kuna mahala kuna mtu mwenza wake anahitaji tendo, lakini yeye hawezi kumpa. So yule mwenza anatafuta msaada ya kwamba nifanyeje, sitaki kumchiti mwenza wangu kwa sababu napata hamu ya kufanya tendo mara kwa mara. Kama na inakutokea, kuna kitu tutajifunza hapa. Kitaalamu, njia ya kwanza kabisa ya kuweza kucontrol au kufanya kitu kuondoa kabisa hiyo hali ya kupata hamu ya kufanya tendo mara kwa mara, ya kwanza kabisa ni kujikeep busy. Jipe ubize, kuwa busy. Njia ya pili ni kuabstain. Yaani ukiona haiwezi kupita siku, wiki, masaa au hata dakika ngapi haujafanya hilo tendo, hujafikiria ngono, basi kama ilikuwa ni wiki, basi jilazimishe iwe wiki mbili usifanye, wiki tatu. Baada hata zile siku 30 za kwanza utajikuta comfortably umeshaweza kusustain kuwa mbali na hiko kitu. Ni ngumu mwanzoni, lakini kupitia ubize utajikuta umeweza kabisa kuomiti hilo jambo. So nikirudi kwenye swali ni kwamba unapofanya tendo huwa kuna hormones zinahusika. Kwa mwanaume kuna testosterone, kuna ma endorphins, kuna dopamine na hormones kibao. Hizi hormone huwa zinaenda pia kuchochea au kuratibu utendaji kazi wa ubongo uwe bora zaidi. Tunafahamu kazi mojawapo ya ubongo ni kufanyaje? Kuweka kumbukumbu au niseme kukumbuka. Lakini mpaka sasa hakuna chanzo kilichoripoti ya kwamba kuna mwanamke au kuna mtu hajafanya tendo muda mrefu alafu amesahau au amekuwa anasahau. Lakini indirect inapelekea hivyo, kwa sababu tunafahamu usipofanya tendo utapata depression, utafeel bored, mood zitabadilika, utakuwa na stress na vitu kama hivyo. Lakini ukifanya somehow you feel that relief. Ndio tunachokizungumzia, ni hizo hormone ndio huwa zinapelekea hiyo relief. Kwa hiyo haya yote huwa yanakuja indirect, labda pengine mtu anataka akushawishi ili umpatie hicho kitu, labda anakuambia usipofanya, mpaka kwingine anakuambia usipofanya kinaoza, sijui kitaiwa na nyenyele. Hizo ni kelele tu za watu. Natamani uniambie kwenye comment, baada ya muda gani wewe ukipita ukiwa haujafanya tendo unahisi kama unataka kupasuka? Narudia swali kwa mwanaume, kwa mwanamke, bwana wewe ukipita muda gani haujapata hicho kitu unaweza ukahisi kupasuka? Ukishare mada hii, ukishare na rafiki, utakuwa umefanya jambo la maana. Kumbuka hii ni Swahili Medics. Jitambue, jitibu, jiamini.